Lakini hatuwezi kuamini sasa hivi kuwekewa vifusi namna hii. Tunawezekana hii ikawa danganya toto hapa ili mambo yaende mbele, tunyamazie.
Ndio hivyo anamletea usanii.
Wapo wanaosema ni usanii, wapo ambao hawaridhishwi na hatua ambazo zinachukuliwa hadi hivi sasa. Hii ni simu ya dharura kutokea jijini Arusha. Hapa tulipo ni katika mtaa wa Kimara Mwisho Murieti jijini Arusha, na katika barabara ambayo inaunganisha Kimara Mwisho pamoja na Intel. Wananchi hawa ndio ambao waliibuka mashujaa baada ya kupongezwa kwa kila alichokifanya cha kumpitisha kwenye matope na maji diwani wa kata hii pamoja na mwenyekiti wa mtaa.
Naomba kutumia fursa hii, Mheshimiwa Naibu Waziri, mbele yako nawapongeza sana wale wananchi mno. Wamemburuza diwani kwenye matope, wakamburuza na mwenyekiti wa mtaa kwenye matope. Ninawapongeza sana kwa sababu hawa viongozi lazima kila mtu awajibike kwenye nafasi yake.
Hali ya leo ikiwa ni siku ya tatu baada ya kile ambacho walichokifanya ni hali mbaya zaidi, kwa kuwa kuna watu wamelala hapa tangu jana usiku kutokana na magari yao kukwama.
Tulipo sasa hivi hapa gari imekwama, tumetoka gari, magari yamelala hapa na sio moja.
Wananchi hawa wana mengi ya kuongea juu ya barabara hii. Wanatamani wangeshirikishwa kwenye kushauri namna gani barabara hii itengenezwe. Imekuwa ni mazoea barabara zote za jiji la Arusha, hasa hizi za pembezoni, kujengwa bila kuwekewa mapito ya maji, kwa maana ya mitaro ya maji ama vivuko ambavyo vinaweza kuruhusu maji kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Na hoja huwa ni nyepesi tu, wanasema barabara ni nyembamba, lakini wananchi hawa wanaeleza kwamba barabara hizi zina upana ambazo unaweza ukaweka matoleo ya maji na bila kuwa na shida. Labda haifanyiki hivyo kwa sababu huenda ikawa ni biashara ya watu.
Barabara zijengwe bila kuwekwa mitaro, kwa sababu hapo ni kazi bure. Serikali itakuwa inatumia hela kujaza kwaru, inaharibika tena. Waje tena waone waombe bajeti. Yaani haya ni madili ya watu itakuwa sasa. Kwa majina naitwa Omar Rashidi, mkazi wa eneo hili la Murieti. Kauli iliyotoka ya mkuu wa mkoa jana Paul Makonda ya kusema kuwa wenye viti wawajibishwe kama walivyopitishwa kwenye maji, na alizingatia, alithibitisha jana akasema kuwa kama endapo matakataka yatakuwepo, magari hata hayatakuja kuyachukua kwa muda husika, tuyapeleke kwa mwenyekiti wa mtaa. Hiyo ni sahihi kabisa. Jana alizungumza akasema kuwa kama kuna matakataka yanarundikwa, magari yanachelewa kupita kuchukua matakataka, apelekwe kwa mwenyekiti wa mtaa. Hilo ni swala zuri. Na hizi barabara tunavyoona wanaweka kwaru, hicho sio kigezo cha kudhibiti cha kutengeneza barabara. Barabara zinatakiwa zifanyaje? Zichimbiwe mitaro. Chanzo ni kudhibiti maji. Shida sio mashimo yanatokea kutokana na maji. Utaweka kwaru, hujachimba mitaro, utakuwa umefanya kazi bure. Yaani hapa haitachukua hata wiki, mvua zikinyesha mara tatu, barabara inarudi vile vile. Yaani wao watakuwa waelewe. Hapo watakuwa kama vile wanaharibu zaidi. Badala ya kutengeneza ni kuharibu. Wangedhibiti maji, na haya maji sio kama ni korongo linaleta maji. Haya maji yanatoka tu chanzo cha mabati ya nyumba za watu tu. Wala hata sio kwamba ni system kubwa kuna korongo. Kwa hiyo haya maji yanaweza kudhibitika kabisa. Ni mtaro hata ukichimba upande mmoja tu, inaweza ikasaidia barabara kufanyaje? Kuwa salama. Sasa ukipiga mahesabu, wenyewe wakidai hapa kwa wanataka kujaza kwa rutu wafikie. Hii barabara ishafikiwa mara nyingi sana hii. Imeshafikiwa mara nyingi, sio mara moja. Toka tumeanza kuna ina zaidi ya miaka 5 inafikiwaga tu. Ingekuwa ni kwa inasaidia sisi ingeharibika. Sio kwamba haijajazwa, tulikuwa inajazwa, lakini inaharibika kutokana na maji. Maji yana athari sana kwenye barabara, yana athari sana. Wewe angalia barabara hizo chimbiwa mitaro haziharibiki. Zifuatilie hizo chimbiwa mitaro zote. Hata kama zina shida lakini sio shida kubwa kama hii. Sasa hii inafikia tu mpaka kutembea kwa miguu, magari hayawezi kupita, yataharibika kwenye maji. Watu kutembea kwa miguu wenyewe wanashindwa kupita. Sasa tunashindwa kuelewa hizi serikali hizo hela zinakuwa ni wanazitenga hela kwa ajili ya kuchezea au kufanyaje? Sababu ukipiga mahesabu barabara ingekuwa inasimamiwa kweli na viongozi au mwenyekiti wa mtaa, diwani pamoja sijui na mkurugenzi na mtendaji wa mtaa, barabara hizi zingekuwa zinatengenezwa. Hizi barabara hazisimamiwi. Hizi barabara hazisimamiwi. Hizi barabara zingekuwa zinasimamiwa kiufasaha kabisa, hizi barabara zingekuwa zimeshatengenezwa. Wewe kiongozi anachaguliwa na wananchi, badala ya kusimamia kitu kutengenezwa. Sasa kama barabara kama inachukua miaka 5 haitengenezwi vizuri, akipewa barabara kilomita 5, hii barabara ina hata kilomita 5 hii. Sasa ukipiga mahesabu hatutaweza kuvumilia viongozi kama hawa. Uchaguzi wa serikali za mitaa umepita, wamepita bila kupingwa. Tunasubiria 2025 watakuwa wataeleweka. Hatuwezi kuwarudisha watu kama hawa. Yaani diwani ajitathmini sana. Na yeye ndo anahusika na wananchi. Sisi hatuwezi tukamfuata mtendaji.
Hata mkuu wilaya yenyewe kaja hapa kutusaidia, lakini sio jukumu lake. Jukumu la kusimamia barabara ni diwani, ndio yuko kata hii. Na yeye na wananchi wanamfahamu yeye, ndio wamemchagua. Wananchi hatujamchagua mkuu wa wilaya wala hatujamchagua Makonda. Sisi tumemchagua diwani. Diwani anakuwa asimamia barabara. Sasa kama yeye atashindwa kusimamia, sisi tutaenda kumdai nani? Mbunge naye pia ni tatizo. Kwa sababu hizi barabara sio kwamba zioni. Na alishakuja akazunguka kote akazunguka. Sasa tunashindwa kuelewa yeye haoni na yeye kwa kuwauliza madiwani vipi? Kwa sababu madiwani wanaenda kwenye vikao vya ODC. Wanaenda kwenye kikao cha nani? Cha manispaa kule cha madiwani. Sasa kama wanaenda kwenye vile vikao, mbunge ndiye anatakiwa waulize vipi bajeti za Murieti ziko wapi? Barabara za Murieti zirekebishwi? Mbona mafuriko yanakumba? Mafuriko yani haya sio hii barabara unayoiona. Hata mbunge alipojenga nyumba yake alikuwa anaishi mwanzoni hapo Msasani. Hata barabara ya kupitia kwake bado ni mbovu pia. Sasa kama barabara kama hizo zinashindwa kutengenezeka mpaka yeye kwake, na yeye sema aishi pale kwake sasa hivi. Kakimbia mafuriko. Sasa kama anakimbia na tuachia sisi, kama anataka tufe aseme tu. Wala mkwela hatujamchagua sisi. Sisi tumemchagua diwani na mwenyekiti. Wale na mbunge, wale ndio wanahusika. Mbunge anahusika wa jimbo zima, diwani anahusika na kata. Kwa hiyo hata Gambo na yeye kuna mazingira akija lazima tutampitisha. Tunamwambia bana, hili ni jimbo lako lote. Barabara zote, kata zote tunazozijua za Murieti lazima apitishwe. Kata za Arusha mjini zote.
Kwa hiyo Gambo ajiandae kupita kwenye
Ajiandae kupita kwenye maji kama hata kauka, kama haipiti nyungwa mtaro. Gambo ajiandae zamu yake itafika. Makonda jana kaongea, anakuambia kuna bajeti zinatengwa. Inafikia tu watu kuna malumbano mpaka hela pesa zinarudishwa serikali kuu. Sasa mpaka unafikia tu pesa zinarudishwa serikali kuu, ina maana utendaji kazi wa watu wanaosimamia huku ni mbovu. Pesa hizi rudishwe kama watu ni wako vizuri kwenye kazi. Na ndio hicho tunachoomba. Tunachoomba.
barabara zisijengwe bila
Barabara zijengwe bila kuwekwa mitaro, kwa sababu hapo ni kazi bure. Serikali itakuwa inatumia hela kujaza kwaru, inaharibika tena. Waje tena waone waombe bajeti. Barabara hizi waombewa bajeti kwa kila msimu inaombewa, kila bajeti inapotoka inaombewa pesa za kutengeneza.
bili za watu.
Hizo yani haya ni madili ya watu itakuwa sasa. Kwa sababu ukipiga mahesabu hatuwezi barabara zikatengenezwa hivi. Kuna mambo sehemu nyingi za kufanyia miradi. Hii itakuwa ikishatengenezwa ikikamilika, watu wahamie sehemu nyingine tena wakatengeneze. Sasa bajeti itakuwa kila mwaka kwaru inamwagwa tu hapa. Inamwagwa tu hapa. Siku ziko sehemu nyingi naona kuna sehemu nyingi sana watu wanahitaji mahitaji ya kutengeneza miundombinu. Kuna maji, kuna umeme. Sasa tutashughulika na barabara hii ambayo hata kilomita 5 haifiki.
Kwa hiyo mtaendelea kuwajibisha viongozi wazembe.
Tutaendelea kuwajibisha viongozi wazembe, yani ni mmoja mmoja, anza mwenyekiti kafuata diwani, tunamtafuta mbunge. Isipokamilika mbunge tuko naye.
Sana.
Kauli ya Makonda yani hizo imetupa nguvu. Yani ndio ikishatoka kwenye mamlaka kama ile, lazima ujue kinachofuatia utaona ni action. Ni vitendo vitafuata. Yaani sasa hivi gari isipopita matakataka tukiyakuta, mwenyekiti wa mtaa atayakuta kwake. Atayakuta kwake, rundo la matakataka atayakuta pale kwake.
Kichaa kapewa rungu.
Yaani hatuna mzaa. Hatuna mzaa. Sisi CCM tunaipenda. Na ndo amani ya nchi hii. CCM ndo amani ya nchi hii. Kwa hiyo swala la kuwa CCM haina tatizo, shida ni watu. CCM haina shida. CCM haina tatizo lolote, shida ni watu. Watu walioko ndani ya CCM ndo wengine hatuwataki kabisa. Sasa kama diwani unachaguliwa una miaka 5, utengeneze kipande kama hichi. Ukipewa barabara kilomita 10 utatengeneza kweli? Au uambiwe kiwango cha lami. Kama kujaza vifusi tu unashindwa. Kilomita 10 utatengeneza? Chama cha Mapinduzi kinatakiwa kichukue mamlaka mengine kwa sababu 2025 Samia anatakiwa apite kwa kishindo kikubwa. Anataka kupita kwa kishindo kikubwa. Hatuwezi kuwa rais ni mzuri alafu na watu ambao hawaeleweki huko. Sasa ndio maana wanamchafua rais. Vitu kama hivi tunaweza tukasema serikali mbaya, kumbe kuna watu wachache tu.
Imekuwaje mpaka mkamwajibisha diwani, mwenyekiti?
Kwa majina anaitwa Baraka Deusi, mimi ni mkazi wa hapa. Hapa barabara, shida kubwa ni barabara. Kama hiyo siku kama ulivyosikia kwamba kuna wamama walipata ajali hapa hapa kwenye haya maji na ikatokea kuumia. Kwa hiyo shida kubwa ni hii ya barabara, kwa kwamba mvua inaponyesha maji yanakuwa mengi zaidi, na viongozi ndo wanatakiwa kutengeneza hii barabara. Na sasa tuliandamana ili waje waone jinsi gani barabara za mitaa zao zilivyo mbovu, na wao kwa kuwa wanatembea na magari, sisi tukaamua kumchukua ili tumpitishe kwenye maji aone shida ya barabara ilivyo, na kweli tulimuogesha kisawasawa. Alioga, aliakanyaga, akajua kwamba barabara ziko. Na sasa tunaona wameanza kuleta kwaru Wanafukia, lakini sio barabara hii. Mi ni mgeni hapa, ila ninavyosikia hii barabara ina zaidi ya miaka 5 inafukiwa na bado inaendelea kuharibika. Sawa? Na kinachotakiwa ni mitaro. Kusema kwamba eti barabara ni finyu, barabara ni pana sana na inastahili kuwa na mitaro miwili kila pande. Sawa? Upande huu na upande wa huku iwe na mitaro ili kuzuia maji. Maji yanapojaa yaingie kwenye mtaro ili yaweze kwenda. Ya, na sasa tunachotaka kwa sasa ni barabara iweze kutengenezwa ikae sawa. Ya, na
Wakati
Kupeleka nyumbani kwake.
hapa sisi kama bila ya mitaro yani bila ya mitaro sisi tutakuwa tunachukua takataka zote ambazo zinaingia hapa barabarani kuletwa na maji, tunabeba tunaweka kwenye mifuko tunapeleka kwake. Ya, kwa sababu bila ya mitaro maji yatajaa tu tena, maana barabara itakuwa juu sawa, lakini chini ya barabara patakuwa hakuna sehemu ambayo itakuwa inapeleka maji, bali maji yatakuwa yanatuama yanakutulia.
Kauli ya Makonda unaizungumziaje?
Kauli ya Makonda mi naona iko sawa. Ya, iko sawa kabisa, na sisi tunashukuru kwa sababu ametuunga mkono. Ya, amejua jinsi gani tunavyoteseka huku. Sasa na sisi hiyo kauli ndo tunaibeba sasa. Hiyo kauli ndo tunaishi nayo yani. Ya, hiyo ndo tunaishi nayo.
Na
Na ya, hiyo ndo tunaishi nayo. Na hiyo kauli ya Makonda hiyo ndo tunaifanyia kazi kwa sababu ameonyesha kutusapoti ili tupate haki ya msingi ya mtaa wetu.
Kwa jina naitwa John. Ni mfanyabiashara katika maeneo haya ya Muriet. Tunaishauri serikali kwanza ichukue mawazo ya wananchi ambao wanaishi katika eneo hili hapa. Ushauri wao pia ni muhimu sana. Wakijenga kwa kutumia uzoefu wao bila kuongea na wananchi kwamba wanadhani kwamba ni jambo gani linaweza likafanyika hapa ili kuwa na suluhisho la kudumu katika hii barabara, itakuwa pia wakati mwingine ni kama kupoteza fedha. Kwa sababu ukijenga leo ikaporomoka kesho na ukarudi ukaje ukajenga tena, maana yake ni nini? Itakuwa ni matumizi mabaya ya fedha za serikali. Kwa hiyo ni vyema wakajaribu kuangalia ni namna gani wanaweza wakatumia uzoefu ama ushauri wa wananchi ili wakaweza kupata suluhisho la kudumu katika hii barabara.
Unamwona Makonda kama ni solution la
Kwa kweli kauli ya Makonda jana naona hata imetia kasi sana, maana vifusi vilikuja kwa kasi sana, ila leo naona kumepoa. Na nafikiri Makonda anatusapoti sana katika hii hali, lakini mimi ningemuomba Makonda pia wakati mwingine pia ajaribu kututembelea huku chini kabisa, ili aangalie hawa viongozi walioko chini yake kama wanafanya sawasawa kulingana na maagizo yake.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.